Kama jamii ya Waso tunasikia mbaya sana kwa ile kazi Senate ilifanya. Walifanya kazi nyingine ya utoto, kazi nyingine ya ujinga. Na huyo Sifuna, sisi hatukatai Senate ifanye kazi yake kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu Senate na hata huyo Amason Kingi hana ruhusa kabisa ya kupeana amri governor ashikwe ni kama ni polisi. Tuko na IG wa Kenya ambayo tunampenda, anafuata sheria. Tuko na rais wa Kenya ambayo tunampenda na tunampea two terms Ruto. Kwanza Samburu, Ruto anachaguliwa na post na Lati anachaguliwa na post. Kwa hivyo sisi tunapinga sana vile Sifuna alifanya, na Sifuna ako na watoto mingi sana. Na kuna hiyo kitu, kuna hii chama Sifuna anasema sijui Linda Mwananchi, kitu kama hiyo. Hiyo Linda Mwananchi siwahi kanyanga Samburu. Na sisi kama Wasamburu tunakuja hiyo Senate. Tutakuja maandamano hiyo Senate, kwa mlango wa Senate, IG ya polisi ujue tunakuja, kwa sababu huwezi shika shika gavana yetu kama mtoto aka ni kama ndo Masai. Na huyo Sifuna, president yetu ya county, ni mtu ambaye ametairi, ni mrani. Huyo Sifuna ni mtu wa Manyata hajatairi. Na kwetu mtu ambaye hajatairi, huwezi shika ni mtu ametairi. Yeye anagusia kama nani? Kwa hivyo sisi kama Wasamburu tumepinga hiyo mchezo ya Sifuna na bado tunakuja maandamano Senate kwa huyo Amason Kingi na kwa huyo.
Sasa senator ya kaunti ingine iko rusakani ya kukuja kushika governor ya Samburu kama yeye ndio polisi. Iko polisi, iko Kenya, iko jeshi, iko kila department ya polisi. Hawa ni watu ya siasa. Hakuna mtu mmoja kutoka hawa watu ya siasa na kuja kushika mwingine. Lati Lelelit amefanya kusikia hiyo maneno, kuitikia na kuja kutoa statement yake. Hawa governor au senator iko rusakani ya kushika mwingine au ya kufahamia kama nukukuja kusilimu Lati Lelelit. Kama mimi iko Msamburu, hao senator na anataka kabisa Lelegwe asikie. Hao iko yeye iko hiyo mrengo, hata yeye hakuna kitu tapata hapa Samburu. Hakuna kitu tapata. Kila watu ya Samburu, kila mtu aheshimu mwingine, kiongozi ya mwingine. Akati wao wamemaliza au wameharibu uongozi yako, shauri yako. Lakini mtu kukuja kusitakiwa na yeye ameamua kukuja peke yake, hakuna mwingine iko na nguvu. Na anataka hiyo maneno afike kwa bunge, na anataka hiyo maneno Sifuna asikie, asikie kwa masikio na asikie kwa mdomo, na akuja hapa. Hao yeye analeta hiyo ukabila, takuwa hiyo kabila ni mbaya kwa Kenya. Kila mtu iko huru ya kuongoza kaunti yake. Na kabisa mimi nataka kupatana na Sifuna hana kwa hana. Ajua Wasamburu si wanawake. Na ajua Wasamburu haiwezi, kila mtu yuko na authority. Yeye si polisi. Sisi haiwezi tusi mtu. Hao Sifuna anajua kesi nafanya kutoka hapa mpaka mwisho. Na sisi iko mkongo ya Lati mpaka mwisho. Na huyo ndugu yetu, nasema hii ndugu yetu senator ya Samburu, na anapenda asikie kwa sababu ni ya kuja yangu, hana heshima kabisa. Kwani hiyo kila mtu, kila governor ya Samburu ni mwizi. Kila mtu yeye ni mwizi. Yeye hana sugu. Kila mtu emesombua na Lenolkulal akati yake. Emesombua tena huyo akati yake. Kwani yeye ni kabila gani? Kwani yeye iko na roho ngapi? Yeye iko na roho moja tu. Sisi iko kwa mkongo ya Lati, akweje na kwa kuja kwa nguvu, Lati tamaliza tamu yake. Amaliza tamu yake. Na yeye asikie, apende au haipendi.
Senate imekuwa corrupt kwa sababu kama ingekuwa corrupt angeongoja gavana aende afike huko na aende ahudhurie Kenya alikuwa ameitiwa huko, si kuja kumuarrest kwa sababu Lati ni mwanaume. Lati ni mwanaume, na kama jana si serikali aliheshimu, jana tujui nini ingetokea kwa hiyo Senate.
Nilisikia jana vibaya vile niliona president yangu ya county alikuwa anasukuma kwa Senate, na tumesikia vibaya sana. Mwenye kama kuna mtu alikuwa ametumana kwa Lati, ambia Lati ni mwanaume na amefanya kazi yake na atamaliza kazi yake two term. Na hatuwezi rudi nyuma, tutamsupport Lati. Sifuna, kama jana wewe ni mwanaume, bwana uliinulia Lati mkono. Lati ni mwanaume na jana kama hujafanya hivyo mkono, ungeona jana Lati. Tumesikia vibaya sana na sisi tunasema two term, mwenye alikuwa amekutuma kwa Lati, enda umwambie au utampata Lati. Sisi tutasupport Lati na atamaliza two term yake na atatoka. Na mwenye alikuwa amekutuma, hakuna mwenye ataikuwa gavana mzuri kwake. Kila gavana ataingia Samburu kama mtu ni mbaya kwake. Tunakuanga mfasi wake, lakini kwa sasa kama wafasi ya Lati ametufanya tusikie vibaya sana na tutamsupport sasa, wacha aende achaguliwe na Sifuna kwa Nairobi.
I didn't think even kitu kama hii inaweza fanyika. All Sifuna, mtu anatutegemea saizi sisi kama vijana, anaweza kwenda kuintimidate governor mzima mwenye amechaguliwa na votes ya kaunti yetu. That's very bad. That is very bad. As youth, tuko nyuma ya Lati, tuko nyuma ya huyo mzee. Hata umuintimidate aje, he is our governor and we will stand with him. Come rain, come sunshine. What I want to say, Mr. Sifuna, take care. We are Samburu. We can invade your office in Nairobi with spears. With spears. And I want to urge our Maa leaders, as from yesterday, what we have seen yesterday was very bad. Nataka kuomba hivi, watu wote, leaders wote wa Maa, mjaribu kujifunza kubeba kiboko. Bebeni mafimbo venye our forefathers walikuwa wanabeba. Because jana ungekuwa na fimbo hapo, tuliona last time Ledama akihangaisha watu kwa KICC. Hata gavana yetu angekuwa na fimbo jana hapo, mambo jana ingekuwa mzuri. Tafadhali sana tunaomba gavana, bebanga fimbo yako nyeusi. Tuko nyuma yako kama vijana, tuko nyuma yako. Sifuna, enda nyumbani. Tulikuwa tunafikiria hii Linda Mwananchi iko na hewa kidogo, lakini hiyo Linda Mwananchi tuliona jana ili humiliate our people who have been elected by votes. Hakuna mtu atapea Linda Mwananchi kura. Linda Mwananchi, hiyo group inaitwa Linda Mwananchi, James Orengo, Sifuna, you are not allowed to come to Samburu. Don't come to Samburu. Don't come to Samburu. All votes ya youths, hakuna ile Linda Mwananchi atapata. Sifuna alijaribia jana kura yetu ya GNCs karibu kura 500,000 ya hapa, na tunaomba Sifuna aende aoe bwana. Lati si bibi yako.
Wanangu amefanyiwa na Lelegwe. Kama ni mwanaume ungekuwa jana hapo, ungeona vita ya Lati, ungeona jana vile Lati angekufanya kama wewe ni mwanaume. Kama jana mwanaume mwenye unafaitia Samburu, ungeona jana vile Lati angekufanya. Na kama umefanya kitu kwa Samburu, ungesema jana. Kwa sababu hujaifanya kitu kwa Samburu, hakuna kitu unaweza simama hapo kusema. Unaweza aibisha gavana wetu, umeaibisha nani Lati, umeaibisha MK, saizi unaisababisha kila mtu. We ni Herode na bado nakuita Herode. Na hakuna kitu unaweza fanyia Samburu. Hakuna mtoto wa Samburu umeisaidia kwa maisha yako. We ni Herode. Kuanzia saizi we ni Herode.